Vipi mpenzi mtazamaji wa Raia TV na mpenzi wa Offscript, karibu sana siku ya leo, na kama kawaida mimi nakukumbusha tu ya kwamba unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook tunatumia Raia TV, lakini Instagram tunatumia Raia TV underscore Raia underscore TV, lakini ya kwangu Instagram natumia Kea_Amani, lakini Facebook pia natumia Kea Amani. Pia nikukumbushe tu mimi huwa navalishwa na designer wangu ambaye ana make sure kwamba nina look safi ama ninakaa nadhifu. Anaitwa JB Maina, huyu kuna duka lake pale maeneo ya Zamzam. Kama hujui Zamzam iko maeneo gani hapa mjini Mombasa, iko maeneo ya Lights, mkabala na hospitali ya Jocham pale mbele kidogo. Ukitembea kama mita 20 hivi barabara ya Bamburi Kisauni utapatana na duka limeandikwa Hunters Boutique. Hapo ndipo ambapo nachukua nguo zangu. Na pia kama unataka nguo kama hizi ama muonekano tofauti na huu, lakini ilimradi tu umependeza, unaweza kuwasiliana naye kwa nambari ya 0774283371, 0774283371. Lakini kama kawaida pia hapa nilipo huwa panaitwa Hotel Sisters and Spa. Hii iko maeneo ya Bamburi Mwembeni. Ukishuka pale stage ya Mwembeni ukitembea kama mita 30 hivi mkono wako wa kulia utapatana na ghorofa kubwa imeandikwa Hotel Sisters and Spa. Hapa kuna huduma tu mbalimbali ikiwemo malazi, lakini pia kuna restaurant ama ukipenda mgahawa, kwa kama ukipenda kula unaweza pia kufika hapo ukapata chakula chako. Lakini pia vile vile kuna swimming pool, lakini pia kuna lounge. Kwa hiyo kama ni mtu pia kujiachia unaweza ukaja hapa pia na ukaweza pia kuburudika. Lakini pia kama ni mpenzi pia wa kuswim, pia hapo kuna swimming pool, unaweza pia ukaja hapo ukaweza vile vile kuweza kuogelea. Unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu ambayo ni 0740299170, 0740299170. Hotel Sisters and Spa, maeneo ya Bamburi Mwembeni. Na kama kawaida mpenzi mtazamaji, kila siku ya wiki, kila siku ya juma, kila siku ya Jumatatu saa 1:30 sisi huwa tuna wageni ambao hawa ni vioo vya jamii, lakini pia vile vile wana vipaji. Na hapa basi sisi ni kuwaita hapa kuwaweza kuwauliza mawili matatu waweze kukuinspire wewe ambao uko pale nje, ama pia uweze kuwatambua pale na kuona kwenye kiwambo, je, maisha yao halisi yako vipi? Na siku ya leo niko na mmoja mgeni ambaye huyo ni maarufu sana hapa mjini Mombasa na vile vile nchi nzima kwa ujumla. Naweza nikasema ni YouTuber, lakini sitaki niongee mengi tu, nataka nimpatie fursa yeye mwenyewe ajitambulishe kwa mtazamaji. Karibu sana.
Shukran sana, nashukuru.
Labda kwa mtazamaji ambaye hakufahamu uweze kujielezea wewe ni nani.
Mi ni kijana ambaye yani ni mwana sanaa artist ambaye na act katika YouTube. Natumia YouTube ku act.
Wewe ni YouTuber.
Yeah, YouTuber.
Okay. Sasa labda tuelezee tu wazo la kuwa YouTuber lilianzia wapi?
Wazo la kuwa YouTuber lilianzia skuli, lakini sasa skuli ilikuwa nikifanya vitu nyingi sana. Ukiangalia akaunti yetu ya YouTube sasa hivi huwa tunajiita Mr Flavour. Sasa hiyo ndio ilipata kuanzia skuli pale, maana ya flavor. Sasa acha nikwambie maana ya flavor. Flavor ni pale skuli sasa, kwa sababu ulikuwa so unajua katika skuli pale mara utapata huyu jamaa ni drama, huyu ni footballer, huyu ni mtu wa mbio, yani kama Kipchoge mtu wa kukimbia.
Yeah.
Sasa unajua.
Yeah.
Sasa katika hizo zote mimi nikikwambia nilikuwa hizo zote nilikuwa nikizifanya.
Zote kwa pamoja.
Nilikuwa pamoja zote. Sasa watu walikuwa yani nilikuwa niko katika boli, niko katika mchezo, kila yani mchezo niko nao.
Kwa hiyo wewe ni multi talented.
Sasa mpaka alikuwa wanafunzi wenzangu walikuwa wakishangaa. Ndio wakiniambia ni au kuna kila aina ya flavor wewe, kila mahali uko. Sasa ndio nikaona kumbe mimi niko na kila flavor.
Kwa ukajiita Mr.
Mr Flavour.
Sasa labda wewe ni Mr Flavour tu kwa jina lako la sanaa, lakini jina lako halisi wewe ni nani?
Mimi jina langu halisi naitwa Mohamed Abakar Jelan.
Okay. Sasa labda utuelezee tu, umesema ni YouTuber lakini sana sana una base kwa upande wa comedy, right? Sasa labda utuelezee lini uligundua kwamba wewe unaweza kuchekesha watu?
Yeah, comedy. Mimi kugundua kwangu kuweza kuchekesha watu, kwanza mimi nilianza skuli. Hasa ile kuanza skuli nilikuwa nachekesha watu, nafanya drama, mara pia nacheza boli nini. Sasa zote zilikuwa katika moyoni mwangu na imani pia hii ndio itakuja kunitoa siku moja. Sasa venye nilikuwa nikisoma hapo, nilipokuwa shuleni, nilikuwa nikisomeshwa na mama ambaye ni mama peke yake. Kwa mama ndo akinifanyia kila kitu kama mzazi wangu. Ilikuwa yani hata akipigania yani mtoto wangu tu aone yani analelewa kama na wazazi wawili. Unajua mama mtu akiamua kumlea mtoto wake huwa anamlea juhudi zote yani.
Anapitia juhudi zote katika maisha yake.
Sasa mimi nimelelewa na mama, ndo ilikuwa mimi na mimi mwenyewe nilikuwa nikipambana. Hata kama ilikuwa masomo ilikuwa siko vizuri hivyo, lakini nilikuwa nikipambana tu yani siku moja yani niwe mfano bora, mamangu ambiwe kijana wako anafanya kitu fulani. Umeelewa bro? Sasa venye nilikuwa nasoma ikafikia mahali nikamaliza class 8. Kumaliza class 8 Alafu sasa nini kumaliza hiyo class 8 nikatoka skuli hivi. Kutoka skuli hivi sasa nilikuwa najiandaa kwenda form 1. Ile kwenda form 1 kapata ni nyanyangu alikuwa mgonjwa sana yani. Kwa mgonjwa sana, na pia mamangu alikuwa akitumia nini yani biashara yake ndogo ambayo kutafuta shilingi mbili mbili tatu kunisomesha mimi na kutafuta chakula cha nyumba kila kitu. Sasa venye mama alikuwa, nilikwambia mama ndo amekuwa mgonjwa mamake. Sasa alikimbia kwa mamake kumwangalia mamake. Sasa venye alivyokimbia kumwangalia mamake, ikabidi sasa ile mahali ambayo alikuwa nacho akaniachia mimi, manake mimi ndo kijana wake alikuwa mkubwa.
So kabaki peke yake.
Akaniachia mimi nishikilie. Sasa ile kuniachia nishikilie ndo sasa hapo ikawa ngumu mimi na masomo, ikabidi niachie class 8.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo uligundua kwamba una uwezo wa kuchekesha watu.
Bado hapo bado yani nilikuwa na imani mimi naweza chekesha watu, naweza act na imani, lakini bado kuingia katika sanaa, kujua kwamba mimi najua kuact nilijua kitambo sana kutoka mimi mdogo nilipokuwa skuli.
Ulikuwa unachekesha tayari ukiwa shule.
Shule ya.
Sasa ukaamua kufanya sanaa lakini kitofauti na wengine. Wengi wanafanya uchekeshaji lakini wengi labda wanafanya stage. Lakini wewe ukaamua kufanya katika YouTube. Na ndio kitu ambacho kimefanya nikuite kwa sababu wewe ni YouTuber na unaona unafanya vizuri hapa mjini Mombasa. Ndio maana nikakuita ili kuna wale wengine ambao pia wako na YouTube pale nyumbani lakini labda hawajui waanzie vipi, unaweza kuwaelekeza kwa maana pia labda ukawapatia mawazo mawili matatu. Je, wakati ukianza YouTube ulikuwa ndoto yako ilikuwa ni nini hasa?
Wakati mimi nikianza YouTube mimi nilikuwa natamani tu yani siku moja yani nitoboe na ile YouTube hata niweze kuwa na jina kubwa ili la kuweza kusaidia watu maskini, kusaidia wamama, kwa sababu mimi mwenyewe nimelelewa na mama ambaye yani unajua saa zingine katika ukiangalia sana sana generation huwa mama tu ndo analea mtoto. Utakuta kitu kama hiyo. Sasa mimi ndo katika wazo langu ni kusaidia watu na mandugu zangu ambao wana upcoming artist.
Ni kwamba ulikosa fursa labda katika upande ule tuseme labda main comedy ama katika upande wa mainstream, ndio maana ukaamua haraka kuona kete hii na ukaamua acha nifuate kwamba huu dunia inakuja katika mtandao, acha mimi nizame kwenye mtandao, acha nacho wenzangu katika mainstream, lakini mimi nizame katika mtandao. Ilikuwa labda ni kama strategy ama ilitokea tu?
Ilianzia wapi? Pale wakati nimeachiwa duka na mama mwenyewe aliniachia duka yake. Ikawa sasa nimeshikilia hiyo duka katika ile kufanya biashara. Sasa ndo nikapatana na director wangu ambaye alinijua, aliye pia akiwa anajua ni kwamba mimi niko na talent fulani ambayo tunaweza jiendeleza sisi sote wawili. Nikapatana na ule director wangu, sasa ndo akanipatia ile wazo la kufungua YouTube, kuanza kuwa na account. Yeye mwenyewe alikuwa na imani kwamba yani kijana haezi tu nijenga yeye mwenyewe, anaweza paka nijenga mimi mwenyewe.
Yeah.
Sasa ndo tukaanza pamoja kuingia kwenye sanaa.
Natamani kujua labda clip yako ya kwanza ya kufanya ya uchekeshaji kabisa kuweka YouTube ilikuwa inahusiana na nini na mapokezi yalikuwa?
Yani hiyo clip changu ya kwanza ilikuwa yani ni kuhusu venye mtu anajifanya mbele za watu na background yake venye iko. Ilikuwa ni kama design fulani ambayo yani jamaa yani kwa nje anaonekana mtu mkubwa, lakini kindani hana lolote.
Lakini okay.
Sasa hiyo story yenyewe ilikuwa ni kama mimi nauza viatu, natengeza viatu, lakini jamaa fulani hajui kama mimi nafanya kazi ya viatu. Sasa jamaa anaona mimi ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa. Sasa huyo jamaa ndo akaniamini kwamba mimi ni mtu mkubwa nini. Sasa kuna time nikamkopesha pesa, akanipatia hizo pesa zake akiwa anajua yani huyu jamaa hana shida, huyu jamaa ni mtu tajiri, atanilipa anytime, lakini hajui ile hali yangu. Sasa ndo utakuta katika life yani watu wakubwa huwa wanachukuliwa kama yani wanachukuliwa kama wako juu hivi, watu wa maskini huwa wanadharauliwa. Hiyo inamaanisha hivyo sasa.
Sasa labda ulivyoipost mapokezi yakawaje?
Mapokezi yani ilikuwa inaniambia yani usijivunje moyo tu, kwa sababu ilikuwa si mazuri si mabaya, ni tu yani ile katikati yani ile kuendelea.
Yeah, ilikuwa katikati. Okay. Lakini ikakupatia msukumo pia wa kuendelea na kuendelea. Labda una imani mkianza mlikuwa labda mlikuwa wengi, mlikuwa na ndoto hizo, na sasa labda wanaichukuliaje wale wenzako wakikuona labda kwa sasa ukipost clip yako inapata views zaidi ya 100,000, 200,000, 400,000. Kwao hii inapatia wana mtazamo gani kuhusu kazi yako?
Unajua mtu pale wakati ambao unafanikiwa lazima kila mtu atakuwa anakutazama tu na kupongeza nini. Lakini mimi ningesema sana yani kwamba mtu mwanzo ukiwa unaanza kule chini ndio upate kutoboa juu. Kila ukitoboa mtu lazima atakupongeza mazuri tu.
Labda wakati ukianza, kwa sababu wengi wanaona tu labda kupost YouTube lazima uwe na vifaa vingi nini. Labda tuambie tu vifaa vyako vya kwanza kutumia, ulikuwa ulitumia kamera gani, labda ili kwa ule mtu ambaye pale nje asione tu, anaweza kuwa na wazo lakini pia akatumia kifaa, japokuwa akatumia kamera yote na akaweza kuwasilisha ujumbe wake.
Kweli.
Yeah,
Mimi ningependa kuambia watu si ati si kamera, si kitu yoyote ambayo inafanya mtu aendelee. Ni wewe mwenyewe kupenda hicho kitu.
Kutaka kufanya hicho kitu, kupenda na kukiamini. Alafu pia ni vitu vitatu inafaa hizo vitu uzifanye ndio yani upate kufanikiwa kwa kila kitu. Na hizo vitu vitatu lazima ya kwanza umweke Mungu mbele, kuamini yani kuna Mungu ndo ambaye yafanikisha watu, si binadamu. Mweke Mungu mbele na pia uwe chini ya wazazi wako na pia upende kitu ambacho unakifanya. Sasa mimi nikikwambia hivi, hata hivi mpaka sasa hii kamera yenyewe sina.
Wewe unakodisha au inakuwaje?
Yani kwa washikaji tu, yani kumwomba mtu bro bana, naomba bana nisaidie na kamera yako ni shoot nini.
Okay.
Alafu pia jamaa wangu ambaye ananisaidia ndio sasa huwa yanizidi kunipa morali, yani kunijenga morali hata kama hatuna kamera hivyo hivyo tunaweza. Yeye anatafuta connection kivyake, mimi connection kivyangu.
Kwa hiyo Mr. Flavour ni kama kundi ama ni mtu binafsi? Maana wengi wanaona kama labda Mr. Flavour, nikiingia pale Instagram wanaona Mr. Flavour, tunakuona wewe tu. Je, kuna watu maybe wengine ambao kwa nyuma pazia ambao hatuwajui?
Unajua Mr. Flavour ni kama company vile ya Mr. Flavour hiyo ambao niko na director na mimi na rafiki yangu mmoja ambaye nimetoka naye kitambo kipindi cha nyuma skuli kule, ambaye Saido. Sasa tulijaribu kutengeza kama group vile ya watu kushikana vile kutafuta watoto mtaani nini. Mpaka sasa pia huwa tunafanyanga hivyo. Lakini sasa unaweza pata mtu, unajua Mombasa sana sana watu nyumbani pale culture zao huwa hawapendi watoto wao waingie katika mambo na sanaa nini.
Bado kuna huo ugumu bado.
Sasa ndo maana tuko watu watatu sasa.
Okay. Sasa na imani kwamba una miaka mingapi labda kwa sasa katika kufanya hichi ambacho unakifanya?
Kutoka tuingie hivi nafikiri ni mwaka mmoja tu sasa hivi.
Mwaka mmoja na umepiga hatua na una kama 60K subscribers.
Yeah, 60, 62, it is going 62 subscribers.
Yes. Kwa Mombasa hivi inaonekana labda ni kitu kikubwa sana. Labda kwa wale ambao wanaangalia wanahisi tu kwamba Mr. Flavour anapata views, kuna subscribers, lakini hawajui kipi ambacho unapitia. Labda tu kwa kifupi kabla tujaenda mapumziko, tueleze tu baadhi ya changamoto tutakapokuja kuzigusia zaidi katika sehemu ya pili. Changamoto ambazo zinakukumba Mr. Flavour ni zipi?
Changamoto ambazo zinazipata ni kama ni kwenda mahali mtu anakuona ni kama mtu mkubwa vile, na ukiangalia wewe mwenyewe tu ni mtu wa kawaida tu, na bado mafanikio yako ambayo unatarajia bado hujatimiza, na mtu anakuchukulia mtu mkubwa mpaka mtu anatamani yani kukufanyia yani, bro ni sasa nataka hivi unifanyie hivi unifanyie hivi, anakuambia hivyo. Sasa na ukiangalia wewe mwenyewe bado hujafikia hiyo nini. Unajua yeye anakufananisha na kama msanii fulani Diamond, mtu fulani hivi, lakini bado katika ndoto yako wewe bado uko katika journey.
Bado ni safari ambayo ana bali labda kuna changamoto nyingine ambayo unapitia, like maybe tuseme kwa sababu umesema hata una hata kamera, changamoto gani zingine ambazo unahisi kwamba zinakukumba kwa sasa mbali na hiyo ambayo umesema
Changamoto ambazo yani nazipata mwenyewe
ya zako binafsi?
labda kutokana na ile watu, unajua mimi kisema kweli yani hata sijawahi ona haters ambao yani kutoka niko na 62 subscribers sasa sijaona wale ma haters nini, lakini ninajua kuna marafiki zangu ambao yani mimi ni kioo chao ambao nimesoma nao skuli. Labda waweza pata tu kama kuna mtu hakuonyeshi kama anakupenda, lakini anakuja chini ya wale marafiki zako kumwambia ni yule jamaa fulani ako hivi na hivi, lakini bado wewe huyo mtu ana kwako yeye ni mzuri, lakini anaenda kwa marafiki zako vile anaambia huyu kijana ashaendelea sasa hii nini nini, anakuwa kuletea vitu kama hizo.
Lakini moyoni anaona labda kuna ile kusema kwamba labda watu wanakuona labda unaringa vitu kama hivyo.
Kutokana na ile kuringa vipi, unajua mimi nimezaliwa yani nimetoka Mombasa. Kutoka Mombasa sasa niko na marafiki, nimesoma. Sasa kuna wale marafiki zangu bado pia wananisupport kutokana na ile urafiki, undugu ile ambao tumetoka nao mbali.
Yeah.
Sasa unapata kama wale watu kama hao wanaambiwa yule jamaa bana unamsupport yule jamaa, ashafika yule, ashafika yule na maisha yake, hata hawezi kukusaidia kitu. Sasa hiyo ndio huwa nishawahi kutana nazo sana sana, lakini hata huwa sichukuliwa.
Okay. Labda tuambie tu katika YouTube, na mimi katika sehemu ya pili tutakuja kuangazia labda hii inakulipaje ama inakufanya na sustain vipi katika maisha yako. Lakini niambia tu views kubwa ama tuseme numbers, ni ushafikia numbers gani ambayo ni kubwa katika YouTube?
YouTube views.
Yeah.
I think kuna video ambayo nimeweka ilikuwa tulitengeneza ni back to school episode 1 iko sasa inaenda na 700K.
Okay. Iko na 700,000.
700 700,000.
So tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi mpenzi mtazamaji, lakini tukirudi tutakuwa tunaangazia zaidi manake wengi sana wanasema dunia inahamia kwenye mtandao, lakini hapa Mr. Flavour yeye anafanya vizuri katika mtandao hapa mjini Mombasa na vile vile nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa tunajaribu kuchukua mengi ili wewe uko pale nje ambapo una wazo siku moja la kuanzisha YouTube yako leze likakufaidisha na uweze ukaanza. Maana ni sehemu moja pia ya ajira kwamba kama hujaandikwa kazi lakini una kipaji, unaweza mwenyewe kutumia kipaji chako na ukaweza kujitengenezea ajira yako na kuweza kufaidika. Kwa hiyo kufikia hapo nilikuwa nachukua mapumziko mafupi, lakini kukumbusha tu kwamba hapa nilipo ni Hotel Sisters and Spa, iko maeneo ya Bamburi Mwembeni.
Hapa kuna malazi, kuna chakula kwenda mgahawa, na pia kuna swimming pool, kuna lounge. Kwa hiyo unaweza kufika hapo kuweza kupata chakula chako ama ukaswim ama ukakuja kwa lounge kidogo ukajiachia hapa pa maeneo ya Bamburi Mwembeni. Kwa hiyo tunachukua mapumziko mafupi, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Cheze mbali.